Kwingineko, mtuhumiwa wa wizi wa bodaboda alichomwa moto hadi kufa na wakazi wenye hasira wa eneo la Madogo, Bangale, kaunti ya Tana River. Mtuhumiwa ambaye hakutambulika pamoja na mwenzake walimvamia Osman Saleh nyumbani kwake eneo la Adele alipokuwa akijiandaa kwenda msikitini kwa maombi ya Fajr. Yusuf na mtazamaji Yusuf Abdi Nasir anaarifu.
Mtuhumiwa wa wizi wa bodaboda aliuawa kwa kuchomwa moto na wakazi wenye ghadhabu wa eneo la Madogo, kaunti ndogo ya Tana Kaskazini, kaunti ya Tana River. Kwa mujibu wa walioshuhudia tukio hilo, mtuhumiwa pamoja na mwenzake walimvamia Osman Saleh nyumbani kwake eneo la Adele alipokuwa akijiandaa kwa maombi ya asubuhi saa 11. Akiongea na waandishi wa habari, Mohamed Abaloni, mzee wa kijiji, alisema kwamba mhalifu mmoja alijeruhiwa vibaya mguuni na wakazi wenye ghadhabu. Aidha akaweza kutoroka, ila wanakijiji walifuata matoni ya damu na kumkamata, na hapo ndipo wali hadi kufa.
Ikiwa ni katika mwendo saa 10 huyo mwadhini wakamdunga shingoni na nyingine karibu na kifua, karibu na rohoni, na ikawa akapiga kamsa kidogo. Yule mgeni wake akatoka kwa kile chumba alichokuwa ndani. Alipotoka alitoka na rungu na kisu kumtetea ule mwenzake kwa sababu shika akakimbia. Alipokuwa anakimbia, kumbe damu naye inatona. Tulipotoka msikitini kufuatia damu, tukaja tukampata huyu bwana na mhozi wapi kwa amemtuka, ikawa raia wamezidi, tukaanza kumshughulikia, kumhoji.
Akihusisha kuongezeka kwa uhalifu na ukosefu wa ajira, Gladys Munani, mkazi wa eneo hilo, amezishauri idara za usalama kuongeza doria za usiku ya kuwa
Kitu wakati tuliulizia wananchi ni kwamba hii ni kama ni syndicate ya wenye wanaiba pikipiki, na hizo pikipiki mara mingi unasikia inaibiwa inaelekea upande ya Bura. So tutashirikiana na wale security team ya upande hiyo kuangalia kwamba hii syndicate tutamaliza, na naomba wananchi kwamba wakati wowote ile wasichukulie, hata kama kuna hasira, wasichukulie sheria mkononi mwao. Wangeshika huyo mtu ndio tuweze kujua kabisa hii syndicate inaendelea namna gani, ndio tuweze kufuatilia hata wale wengine.
Wakati huo huo, Joseph Kipkorir, naibu kamishna wa kaunti ya Bangale, amewasihi wakazi wasichukue sheria mikononi mwao, akifichua kwamba vyombo vya usalama vinashirikiana na wenzao wa Bura kufumbua sakata ya wizi wa pikipiki ambayo alisema ipo.
Hii kitendo ya watu kuuawa tunailaani, lakini wizi imekuwa mingi sana pande ya Madogo. Tunaomba serikali yetu isikie kilio yetu. Mambo ni mengi sana, tutafutiwe wale vijana wako hapa wenye hawana kazi, watafutiwe kazi ya kufanya ndo wizi ipungue hapa. Tukipata kazi hata kama ni ya kupangia soko hapa, wizi itapungua.
Tukio hili linakuja chini ya wiki moja baada ya watu wawili kuuawa, mmoja katika uvamizi na mwingine katika shambulizi la kisasi, jambo lililosababisha migogoro ya kijamii. Yusuf Abdinasir, KUTV, Nairobi.